Ikiwa leo ni Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani, wafanyakazi taasisi mbalimbali zinaadhimisha siku hii kwa kuwapongeza wafanyakazi wao, lakini pia kupeana motisha kutokana na mambo mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya, lakini pia kutatua changamoto zao. Lakini leo siku hii muhimu tuona waziri wa maji Jumaa Aweso ameweza kuposti picha ya mmoja kati ya wafanyakazi wa DAWASA ambao ameonekana naye ni mpambanaji hivi akiwa kwenye dimbwi fulani hivi anahakikisha maji hayapotei, kuhakikisha anatekeleza majukumu yake ya kuhakikisha maji hayapotei. Na waziri ameposti picha na kuonyesha kumpongeza, lakini kuguswa na tukio alilofanya la ujasiri huo. Lakini Bongo5 TV tumeweza kujumuika na waandishi wengine kufika mpaka kumtafuta kijana huyu na kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kazi anayoifanya. Lakini leo siku ya wafanyakazi anazungumziaje yeye kama yeye, na pongezi hizi za mheshimiwa waziri amezipokeaje kama motisha ya siku ya wafanyakazi duniani. Mimi jina langu naitwa Yasini Ngitu.
Kwa majina naitwa Erasto Majuto Mahenge. Mimi ni mfanyakazi wa DAWASA Tegeta. Sema juzi nilikuwa kwenye lango la kazi la kawaida, nilikuwa nadhibiti mivujo. Bomba lilikuwa limepasuka, bomba kubwa. Tulikuwa tunafanya kazi ya kuchimba na maji yalikuwa yamejaa mengi. Nikaa nimeingia nadhibiti uvujaji kama kawaida. Baadaye picha ikapigwa, nasikia Mheshimiwa Aweso ameiona picha yangu. Kwa kweli nimefarijika sana. Pia mheshimiwa mwenyewe alinipigia simu. Kwanza nilikuwa simjui, hata namba yake sijui. Nilivyoona namba yake alivyonipigia nikashangaa, najitambulisha, anasema mimi naitwa Aweso. Akawa ananipongeza kwa kazi ambayo naifanya. Mimi pia nimefarijika sana kusikia Mheshimiwa Aweso amenipigia simu. Kwanza nilitetemeka, siamini kama nilikuwa amenipigia simu, ameona juhudi zetu za kazi. Kiujumla ile kazi mimi ni ya kawaida tu, ni kazi ambazo nazifanya kila siku. Ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya kujituma, ni kazi ambayo naipenda. Nimefanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Aweso kuliona hiyo na kunipa pongezi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amsaidie sana. Picha zile huwa tunazipiga sisi wenyewe kutuma kwa wakubwa ambao wanatuagiza kazi kwa engineer. Unapiga picha unamtumia engineer mrejesho wa kazi aliyokuagiza, naye anaiona. Ndio taratibu wa kazi. Kwa upande wangu mimi kwa kweli, baada ya Mheshimiwa Aweso kunipigia simu, imeniletea hali kubwa sana ya utendaji wa kazi. Yaani sijui nisemeni. Yaani imeniletea motisha ya kujituma zaidi, yani zaidi ya pale nilipofikia. Pia napenda kuwashukuru sana viongozi wangu wa kazi wanaonituma. Vile vile na kuwashauri wafanyakazi wenzangu vijana kama mimi, kujitolea ni moyo. Kufanya kazi kwa bidii ndio matunda kama haya yanaonekana. Watu wanakuona. Ni changamoto ambazo tunakutana nazo huku site sisi kama sisi. Ni changamoto tu za kawaida. Najua kila mtu anahitaji huduma. Ni changamoto tu za kawaida. Pia nashukuru uongozi wetu wa DAWASA. Vifaa tunapata kwa wakati. Kama hivyo tumepewa bajaji, tunapewa kila kitu. Kwa hiyo changamoto tu ni kwa wateja tu ambao mtu anataka ufike kwa muda huo, pengine umekwenda sehemu nyingine, mteja anakuwa mkali, tunavumilia, maisha yanaenda.